Matumaini yangu ni mzima wa afya, una afya ya kutosha. Ebana, karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Kihunda Media. Hapa cha kufanya wewe ni kusubscribe to YouTube channel yako ili wa kwanza kupata notification zetu na taarifa zote kiujumla. Niliyopo hapa sio mwingine ni yule tena ambaye msanuaji, na leo nimekuja na bimdada hapa. Kimemsibu nini au amepatwa na nini? Tenda kumsikia. Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma ya Yasin.
Unaitwa Fatuma Yasini. Fatuma Yasini, kuna maneno yamejitokeza kwa upande wa bosi wako au tuseme kwenye familia yenu. Hivi ni kweli au ni maneno ya watu tu? Inasemekana kwamba umelala na bosi wako, ni kweli?
Ni kweli nililala naye.
Au ulala na bosi wako?
Ya maana mara kwanza alinifuata nikamkatalia, nilikuwa naogopa mke wake asije akajua. Akanifuata tena mara ya pili nikamkatalia, mara ya tatu nikabidi nimkubalie.
Kwa hiyo mara ya kwanza ulimkatalia, mara ya pili ukamkatalia, ya tatu ukaamua tu umkubalie. Vipi, alikwambia atakuongezea mshahara au alikuahidi kitu chochote atakupa?
Ndiyo, aliniahidi kwamba atanijengea nyumba.
Alikwambia atakujengea nyumba.
Ya,
Dah. Lakini vipi unavyoona mpaka saizi kuna mwelekeo wote kujengewa nyumba au kupewa kitu chochote?
hapana.
Hakuna.
Ndiyo.
Aha, sasa nataka tujue pale siku ya kwanza alianzeje kukuambia au alikuwa na nguvu gani ya kuweza kukuambia? Pole pole, najua inasikitisha, najua inauma. Alikuja alikufuata na akakwambia tu kwamba anakuhitaji kimwili au alikwambia nakupenda sana au ilikuweje?
Aliniambia kwamba ananipenda nimkubalie na nikishalala naye atanijengea nyumba, nitakuwa mke wake.
Aha, yani kumbe atakujengea nyumba na utakuwa mke wake. Pole sana. Kikawaida kwamba mabosi wengi huwa wanatumia hivyo vitu kwamba wanawadanganya wafanyakazi wao ili waweze kulala nao. Wewe unahisi kwamba umedanganywa au unaamini kwamba anaweza kukujengea kweli?
Hapana.
Una uhakika kama atakujengea kweli?
Ndiyo.
Aha, sawa. Sasa tukirudi hapo kwenye hiyo siku ya tatu mpaka ukamkubalia, alikukuta wapi? Uko sebuleni au kitandani au uko ndani?
Alinikuta ndani
Alikukuta ndani chumbani kwako au aliingia chumbani kwako?
chumbani kwangu. Ndiyo, nilikuwa nafanya usafi.
Alikuwa anafanya usafi, akaingia chumbani kwako akakukamata au akakulaghai au alitumia nguvu?
Hamna kutumia nguvu.
Hakutumia nguvu, wewe mwenyewe ulilizia. Yani wewe mwenyewe ulikubali tukasema sawa na ukaenda kulala naye.
Ndiyo.
Sawa. Lakini sasa inasemekana kwamba ulipewa pesa ile siku ambayo umelala naye na ulipewa kuna zawadi. Sasa hatujajua zawadi gani ambaye umepewa na kitu gani ambacho yeye amekiahidi, ukiachana na hiyo nyumba, sijui atakuwa mke wake, sijui utafanyaje.
Aliniahidi kwamba atanioa.
Alikuahidi atakuoa.
Ndiyo.
Mtazamaji na wa Kihunda Media, cha kufanya wewe ni kusubscribe to YouTube channel yako ili wa kwanza kupata notification zetu ili uweze kujua mkasa mzima. Nasikia mke wake alikuchukua na kwenda mpaka hospitali kwenda kupima, ikasadikika kwamba ulikuwa mjamzito, na ni kweli mpaka saizi bado ujauzito nao?
Ndiyo, na.
Una ujauzito.
Ndiyo.
Kwa hiyo ujauzito ni wa boss kabisa, yani ambaye amekuajiri.
Ndiyo.
Yani inasikitisha, lakini sema ndo hivyo. Kwa hiyo yeye umemwambia anajua au hajui?
Hapana, bado sijamwambia.
Hapana, hujamwambia.
Ndiyo.
Lakini hadi saizi bado upo unaishi kwake.
Ndiyo.
Mama mwenye nyumba anakuchukuliaje au anakufikiriaje? Unahisi bado hajui au anajua?
Hapo sina uhakika.
Hapo una uhakika.
Ndiyo.
Pole sana, pole sana, pole sana.
Kitu kingine nataka nijaribu kukuuliza kama kitakuwa kiko sawa au kitakuweje. Inasemekana kwamba yule jamaa ndo michezo yake pale, wafanyakazi wengi hawakai. Kwa hiyo akikaa pengine wiki, mwezi mmoja, miezi miwili ameondoka. Lakini wewe kwako imekuwa tofauti, umekaa zaidi ya miezi 6, au ndo kwa sababu mlikuwa kwenye mahusiano? Umekaa zaidi ya miezi 6 au kwa sababu ndo ulikuwa kwenye mahusiano? Kwa sababu akiwa mama mwenye nyumba ni bosi, akitoka mama mwenye nyumba unachukua nafasi ya mama mwenye nyumba.
Hamna.
Ulikuwa unamchukulia tu kama bosi hata kama mama mwenye nyumba ametoka.
Ndio.
Lakini sasa si ndo umeshare naye kitanda?
Ndio, lakini ilikuwa mara moja tu.
Ilikuwa mara moja tu. Sasa hili tukio limetokea hivi karibuni. Ni kipindi cha nyuma chote hiki alikuwa anakusumbua au ndo alikuwa anaamini kwamba ipo siku atafanikiwa?
Kunisumbua alikuwa ananisumbua kabla hajanipata bado.
Sasa mbona haujatoka kama walivyotoka wengine? Na wewe ndo mfanyakazi wa tofauti sana, umeweza kukaa muda mrefu kushinda wengine.
Nilikuwa navumilia tu.
Ulikuwa unavumilia tu. Kwa mtazamo akikuangalia mwanaume yoyote, kiukweli hakuna atakayeweza kukuvumilia na hakuna atakayeweza kuweza kusema kwamba asikutamani. Kiukweli kila mwanaume atavutiwa na wewe. Je, hiyo haikupi shida au haimpi shida huyo bosi?
Mimi inanipa shida. Sasa kwa upande wake ndio sijajua.
Vipi ukitembea njiani wanaume wanakupigia miruzi au wanakuitaita au inakuwa?
Kuniita wananiita.
Unaona unawajibu nini wakiwa wamekuita?
Hapana, naachana nao tu.
Unaachana nao. Unamlindia bosi.
Hapana.
Sasa bosi ndo anayemiliki mzigo saizi. Mpaka una ujauzito wake, si ndio hivyo? Sasa bosi ndo anamiliki mzigo.